Atanasi? Atanasi? Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa yuko sawa, sema nilikuwa nambadilisha nguo hapa mara moja.
Ah. Basi sawa, ukimaliza kumbadilisha nguo njoo basi kuna issue tuongee.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Na chakula sameshapata lakini?
Chakula nilikuwa bado sijamwandalia lakini kipo ndani hapo.
Sawa basi. Nakusubiri.
Eh. Hivi kwa nini sifanikiwi?
Unakwenda wapi? Nifate.
Natumai mke wangu utakuwa umelala vizuri kabisa na umepata usingizi mnono sana ndani ya chumba hiki, si ndio?
Hapana mume wangu, naogopa tena, naogopa sana mume wangu. Nimekutana na kiumbe cha ajabu katika hiki chumba mume wangu.
Oh, je. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari za kwako?
Namshukuru Mungu niko poa. Kwema.
Kwema, mbona huku tena unaenda wapi?
Naenda shambani, si unajua tena mida hii ya shamba.
Kwani una mashamba mangapi?
Mimi nina shamba moja tu.
Ndo huku?
Mimi nina shamba moja.
Mke wangu Kipepeo, hautakiwi kuogopa. Natumai umekiona kile ulichokuwa unataka kukiona kwa muda mrefu sana ndani ya chumba hiki. Sikiliza nikwambie, usiwe na hofu wala usiogope chochote kile, mke wangu. Sikiliza, mimi nipo kwa ajili yako, endelea kukaa humu.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, na kuapia haki ya Mungu, haki lillahi tena mume wangu. Nitafanya siri, sitomwambia mtu yoyote. Naomba unitoe katika hiki kifungo mume wangu, siwezi mwenyewe.
Kipepeo, mke wangu, wewe umeshakuwa tatizo, na haya yatakuwa ni makazi yako ya kudumu. Hautoweza kutoka humu mpaka mwisho wa maisha yako.
Sawa, hamna shida. Ila je, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Sawa, haina shida, niambie.
Kama ungekuwa na muda nilikuwa naomba niongee na wewe.
Tuonane mimi na wewe. Sawa. Mimi baadaye nadhani nikitoka shamba nitakupigia kwa sababu namba yako ya simu ninayo, nitakupigia.
Okay, fine, mimi ngoja niende hapo mbele.
Alafu samahani. Umeniuliza kwamba nina mashamba mangapi? Kwani huku nakwenda sio shambani kwangu?
Nakuona upo sawa, mimi ngoja nikuache.
Hapana mume wangu, nakuomba.
Sitaki kelele. Endelea kuishi humu.
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Sawa basi. Kama hautojali, nilikuwa naomba unisaidie kunionyesha shamba langu kwa sababu yani mimi nahisi kama kichwa changu hakiko sawa
Yaani akili zako hazipo sawa
kabisa. Yani nahisi kabisa akili yangu, yani kama kuna kitu kimeingia kwenye akili yangu. Naomba unisaidie kunionyesha shamba langu liko wapi.
Okay, fine. Twende nipate.
Huku.
Yeah.
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Kusema kweli ninashindwa, maji ya shingo yananikabako. Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa no.
Nikikumbuka before oh, so siri nani umaro oh, hivi kweli ndo mego oh, hadi imekuwa ndoto oh. Mkulima mwenye shamba mwenyewe nilipalilia, leo kaniona mshamba, wajanja wakaniibia, macho mbele sioni, ila siponi, nakupenda sikomi, japo unaniumiza
Unaitwa nani? Nakuuliza wewe unaitwa nani? Upo muda ni muda gani sasa? Yaani namaanisha hivi, humu ndani umekaa muda gani? Kwa hujua hata muda ule upo ndani, si ndio? Okay, sawa. Mimi hapa naacha kulia siri. Tutaongea vizuri, sawa?
Wewe hapo Chande ni ndugu yako? Sio ndugu yako. Rafiki yake. Okay, sawa. Chande alikuwa mume wako? Kwa hiyo Chande alikuwa mume wako. Na ulikuwa unaishi hapa?
Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa no.
Nikikumbuka before oh, so siri na ni umaro oh, hivi kweli ndo mego oh, hadi imekuwa ndoto oh, mkulima mwenye shamba.
Utanisamehe Tina, maana Jay sasa anakuwa wa kwangu.
Chande,
Nakusikia.
mimi kiukweli sasa hivi nimekuwa na changamoto kubwa sana. Huwezi amini kama ulivyonielekeza. Mimi nilienda kwa mganga. Mganga akanipatia dawa. Na ile dawa aliniambia kwamba nimnyoshe dogo wakati wa usiku. Cha kushangaza sasa, kila nikiamka usiku yule dogo simkuti, yani simuoni kabisa. Na sijajua labda anaenda wapi. Chande, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Naomba unisaidie kuhusu hili. Nifanyeje?
Kwa hiyo nyumbani kwangu ulikuja, si ndio?
Nimekuja nyumbani lakini sijakukuta.
Hebu nisikilize Atanasi. Sijui nikwambia hauna akili ama unajizima data au unajitoa ufahamu. Kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba mimi nyumbani naishi na mke wangu. Na hivi vitu ambavyo tunavifanya ni siri sana. Pia kitendo cha mimi kunisimamisha hapa njiani umenipotezea muda sana. Mimi muda wangu mali. Bado sijakuelewa nini unahitaji kutoka kwangu.
Sasa kwani unamaanisha nini? Point ni kwamba mimi nilikuwa na ombi unisaidie njia ya kumuua huyu dogo.
Sikia Atanasi, kuna wakati akili kukushinda tumia nguvu. Hivi unahitaji nikupe msaada gani? Maana msaada nimeshakupa na nimeshakupa njia pia. Maelezo yote mimi nimekupatia na nimekwambia jinsi ya kufanya kila jambo na kila hatua. Yaani wewe unafeli wapi? Alafu leo unaniambia kwamba mimi nikusaidie. Sikiliza nikwambie bwana Atanasi. Hizi sehemu ambazo tunasimamishana njiani ama kitendo cha kuja nyumbani, Atanasi, kuna vitu vingine ni siri. Sio kila mtu ajue. Mfano kama hapa njiani, Watu wanapita. Hivi wakisikia hivi ambavyo tunavizungumza, unadhani itakuwa sawa? Mimi msaada wangu kwako ni wewe kumuua mdogo wako na sio kitu kingine. Atanasi, nimekupa njia rahisi tena rahisi sana. Hata ukimwambia mtoto mdogo anaweza akavifanya na akafanikiwa. Lakini wewe kila siku, kila baada ya muda unakuja unataka mimi nikupe ushauri. Nikwambie nini cha kufanya ili tusipotezeane muda Atanasi. Tusipotezeane muda. Njia ambayo nilokupa ni wewe kumuua mdogo wako. Na kama ikishindikana unatakiwa ufe wewe. Hilo nimeshakwambia. Sasa kwani unashindwa kunielewa ndugu yangu? Nisikilize nikwambie. Kuanzia leo, yani leo hii ambayo mimi naongea, ukija nyumbani usije kwa madaisi. Na tukikutana njiani usije ukaniambia hizi habari, kwa sababu ni upumbavu ambao unaleta. Njia ambayo nakupa mimi ni nyepesi sana na ambayo unaweza ukaifanikisha. Lakini kitendo cha kunifatafata, kuniharibia mipango yangu, mimi sitaki. Sijui umenielewa? Huo ndo utakuwa msaada wangu wa mwisho. Na ukishindwa, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Atanasi, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Na kama unakuja njoo na mada nyingine. Na ukinisimamisha njiani ukinikuta, eleza mambo mengine, maana akili wewe huna.
Shika. Kunywa. Vipi, shega? Shega. Hapo fresh. Hivi kwani kuna shida nini? Yaani tatizo, kuna tatizo gani?
Yaani mimi sijakuelewa kwamba yaani unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Unajua mimi nimekukuta pale, nimekuchukua pale, nimekuta umeanguka. Yaani huu mguu nikikupeleka huku unaenda, nikikugeuza hivi yaani ulikuwa kiufupi kama chapati, nikikupindua hivi unapinduka pinduka. Ukaona ndugu yangu Kristine, nikakusogeza hapa. Kwa hiyo ndo nikakubeba pale, nimeamua nikulete hapa. Tushukuru Mungu, yani nimekupa kidogo maota haya, umezinduka. Hivi shida nini mpaka umeanguka pale?
Yaani mimi nimeanguka hapo. Kipala. Hapana. Mimi mbona sijaanguka? Mimi ninachokumbuka nilitoka shamba nikaja na kuni nikaweka pale nikaingia zangu ndani. Mimi sijaanguka bwana. Kipala vipi?
Ukuanguka? Chaneli. Haya, poa, tuachane nayo.
Na huyu mdogo wako huyu vipi hali yake?
Mdogo wangu gani?
Hey, mgonjwa huyu mdogo wako Aledi.
Ah, Yaredi. Hivi anaumwa nini kwanza?
Ndogo yake anachoumwa. Wewe ina maana kweli hujui mdogo wako anaumwa nini?
Yaredi anaumwa. Yaani anaumwa nini? Shida ni nini mpaka anaumwa?
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Kusema kweli ninashindwa, maji ya shingo yananikabako. Penzi.
Mdogo wako Aledi anaumwa. Kama discipline kumbukumbu labda uko umetoka labda kwa sababu, lakini fresh haina shida. Mimi bwana, ngoja nikuache.
Sawa bwana, mimi nahisi kama leo unaona umekunywa pombe nyingi sana, hauko sawa.
Au sio?
Yaani leo umezidisha. Na mimi kila siku Kipara nakwambia acha pombe. Yaani pombe zitakuja kukufanya wewe kitu kibaya.
Au sio?
Kipara, acha pombe.
Hapo tayari. Au sio? Mimi nachokwambia na pombe. Yaani akili yako wewe unaona mimi kama nimepoteza, si ndio? Mbona wewe kama umepoteza wewe? Kwa hiyo ukumbuke kuhusu mdogo wako kuumwa, yaani unajichukulia wewe upo upo, si ndio? Sikia. Bro. Mungu nikuache, ngoja nitoke niende. Ninachoshukuru Mungu ni kufikisha salama kwenye nchi ya ahadi. Sawa. Hapo unasikia kama nini? Mimi huyo. Yaani hapo unaniita wabaya huko kote. Lakini leo mimi ndo nimekusababisha hapo, yaani mimi huyo. Wako unapumua. Mimi naondoka. Kwa nikuache upumue. Ukitafuta na maana akili yako kisharudi, ili najua natoa kitu kidogo kidogo. Kuna ka upepo kwa kupitia. Okay. Utakwenda kukaa sawa. Ndugu yangu, mimi nashukuru. Lakini cha kushukuru kukufikisha hapa. Mungu akujalie sana. Tulia. Tuliza akili. Ili kidogo akili discipline ya akili zirudi, baadaye tutazungumza. Sasa hivi nakuona kama upo different kidogo. Akili shagani.
Sawa, mimi nikushauri kitu cha mwisho. Acha pombe. Yaani unakuelekea sasa hivi hapa kijijini, pombe zitakuua.
Au sio?
Je, na hao wanakula nyama ya nguruwe usiku, wanakataa kula nyama ya nguruwe usiku, wanakuwa wachawi. Wewe bro, fresh.
Chimami mbona apokei simu?
Halo. Mimi nilishakwambia haitakiwi mtu yoyote akuone. Tayari umeshakosea masharti. Nilishakwambia kwamba usikosee masharti wala uhakikishe mtu yoyote asikuone. Sasa kama umekosea, labda tufanye utaratibu wa kumuua mtu mwingine, lakini sio yule tena, kwa sababu ushakosea masharti. Kama unataka kufanya biashara na mimi, lakini kama unataka kurudi kumuua yule yule, imeshashindikana, ushakosea masharti. Ndio hivyo nilivyokuambia. Siwezi kukusaidia chochote zaidi tu kukwambia kwamba inabidi uje ulete biashara ya kumuua mtu mwingine na sio hiyo. Sawa, Tawile, haina shida. Haya. Muuaji. Hivyo uonekane nani? Au kuzaliwa kwako umeona Mwenyezi Mungu kule mbinguni kakutuma uje huku uje kushirikiana na Israeli? Ndio unachojiona wewe, unafikiria wewe. Kwa taarifa yako, mimi nikikukuta mbinguni umekaa pale, sawa, umetulia pale, mimi nakuvuka, mimi nakukimbia. Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nakukimbia hapo unapokaa wewe, sio peponi. Kwa sababu matendo unaofanya duniani nayajua very well, naelewa kitu unachokifanya duniani. Wacheka jikuta wewe kama wewe sijui unajikuta nani, unakaa shingo unaniwekea, unanidharau, kitakuponza. Damu, kumwaga damu ya mtu sio vizuri. Mimi nakuchani. Mauaji sio kitu cha msingi katika maisha. Mimi bro wangu nakwambia ukweli, tena nakuchana. Ndio maana tukilala kitandani mimi nakuona unanuka.
Tupo kitandani tunalala, mimi nakuona wewe unanuka, unanuka damu. Nashindwa kukwambiaga tu. Kwa sababu wewe maisha yako kuwaua watu unajisikia raha. Wewe Israeli kakupa nani? Una Israeli gani wewe? Wewe kutulengiza matunguli majini majini. Mimi ndio maana kuna siku naona nikilala naona kama kumeloa. Wewe majini yako wewe. Wewe majini yako wewe. Mimi naloa kila siku kitandani kule. Wewe chunga. Mimi nishachoka maisha yako kuishi na wewe hapa. Wewe utakuwa unanitumia wadudu wako. Mimi nitakuja kuvunja vunja vidude vyako ndani mule unione. Unaniharibu katika fikira fucking. Wewe na uchungu kabisa na wewe. Ipo siku mimi nakwambia bro, yaani yes na Maria, ipo siku tuseme huyu mdogo wangu anaongea kitu cha maana. Nakwambia tunalala wote, lakini nakusikia unanuka damu. Uuaji si nzuri. Where's the fucking fly?
Wewe. Wewe ni nani? Na mbona unaingia katika nyumba za watu bila ruksa?
Ina maana kwamba hunijui? Mimi si Atanasi.
Atanasi? Unaishi humu ndani?
Wewe una shida gani? Umekutwa na nini? Si tunaishi wote hapa au?
Mdogo wangu Atanasi?
Wewe una shida gani?
Jay. Jay. Oh, upo huku kumbe. Mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Na wewe ni nani na ulikuwa unamtaka nani?
Yaani Jay, mimi ni nani tena? Yaani mimi ni nani? Mimi ni Chimami.
Ah, Chimami.
Punguza mawazo.
Karibu Chimami.
Asante. Samahani kama hutojali, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Ah, usijali. Karibu tuongee. Karibu. Nilikuwa tena mapapai mapapai tena huko. Chimami.
Abe.
Karibu.
Asante. Ila je, samahani kama hutojali.
Bila samahani.
Nadhani mara ya kwanza tulipokutana hapa nilikwambia kuwa na mazungumzo na wewe.
Ya, nakumbuka.
Naomba niwie radhi kwa hili. Ila je, mimi nakupenda. Na nimetokea kukupenda tu na imekuwa ni ngumu sana kuficha hisia zangu kwako. Yaani ni jambo ambalo siwezi. Na wewe yani nimetokea kukupenda kwa sababu tokea nije katika hiki kijiji sijaona mwanamume ambaye ananifaa. Au mwanamume ambaye naona kabisa utaendana sawa zaidi yako.
Mimi nadhani hilo swala halina shida. Na nimelipokea kwa moyo mmoja. Na kitu ambacho ninakuomba, naomba kama itakupendeza tufanye ima niweze kukuoa ili uwe mke wangu.
Serious yani?
Ndio.
Kama nilivyokuambia Mungu, yani hizo ndo changamoto ambazo nazipitia. Ama kweli majuto ni mjukuu. Mpaka sasa mimi najuta. Yaani nimejikuta ni mtu ambaye nilikuwa na tamaa ya vitu nifanye, lakini nashangaa vinanirudia mwenyewe. Sielewi nifanyeje, yani sielewi kabisa. Yaani hiki kitu yani kinaniumiza sana.
Kwanza nikupe pole ndugu yangu.
Asante.
Ila changamoto kwa mwanaume ni jambo la kawaida shehe. Sawa ndugu yangu. Mimi nikuondoa hofu. Mimi na mjomba wangu mganga, nitakupeleka na shida zako zote zitaisha.
Una uhakika?
Kabisa.
Hakika wewe ni rafiki wa kweli. Yaani Mungu, kama utafanikisha hili jambo, mimi nikuahidi kwamba Mungu, yaani kama utafanikisha hili, aise, sijui nisemeje, nitakupa zawadi kubwa sana.
Asante. Ila jambo la zawadi eka pembeni. Kwa sasa hivi tuangalie shida ambazo wewe zinakukabili. Sawa ndugu yangu.
Basi sawa, mimi niseme asante na nashukuru sana.
Mama.
Oh mwanangu.
Yaani mimi kama nilivyokuambia mama yangu. Yaani sasa hivi mimi kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana. Yaani mama, mimi nahisi kichwa changu kama kinawaka moto.
Kivipi baba?
Kuna muda mamangu mimi najihisi kama sio mimi. Yaani kuna muda najihisi mdudu sio mdudu, mnyama sio mnyama. Yaani ni tafulani mamangu. Yaani sijui mimi nina matatizo gani. Yaani nafikia kipindi mama, mimi nasema angalau angekuwepo hata marehemu mama yangu. Basi hata angenisaidia ya mambo ambayo mimi yanaendelea kwangu. Mama, mimi kuna muda sijitambui. Yaani kuna muda mimi sijui kama ni mimi yani mama yangu. Sijielewi.
Namba mkono wako. Unakumbuka siku nilipokuja kwako?
Nakumbuka.
Nilikuambia nitaenda, nitarudi. Tatizo liko nyumbani kwenu, kati ya wewe na ndugu yako. Huyu ndugu yako Atanasi Ndio anasababisha haya yote.
Mama, una maana gani kusema Atanasi?
Usipaniki. Na ndio maana nikakuuliza una kifua?
Mama, mimi kifua ninacho.
Sio kama nilivyokuambia kifua labda ukajua kifua kama hiki. Kila kifua binadamu wote anacho kifua, ila nikakuuliza una moyo?
Mama, yani kwa haya ambayo mimi yananitokea, moyo ninao mama.
Atanasi ni mtu mbaya. Atanasi ndio mwenye matatizo, anataka kumtoa msukule mdogo wako. Na hapo unapoona alitaka kumuua amweke msukule kwa tamaa ya mali. Usipaniki. Na hapo unapoona Atanasi kakosea masharti. Yalitaka muue na mtoe msukule. Ila umekuja muda mwafaka. Zimebaki siku chache tu kwa kumsaidia mdogo wako.
Ndugu yangu Atanasi, nakuomba utulie. Matatizo kaumbiwa mwanaume ndugu yangu, sawa?
Mimi nawezaje kunyamaza hali ya kuwa zimebaki siku 7 nife? Mimi nataka kuishi, sihitaji nife.
Sawa, matatizo yashatokea. Mimi nataka nikushauri jambo ndugu yangu. Kwa nini usiende kumwambia kaka yako matatizo yote yaishe?
Sasa mimi naanzia wapi? Naanzaje kumwambia hali ya kuwa matatizo yote yamesababishwa na mimi? Labda uniambie njia nyingine, lakini sio hiyo. Yaani siwezi kabisa.
Ndugu yangu, kwa sasa hatuna njia nyingine. Mimi ningekuomba kwanza tumsubiri mjomba tu. Na imani mjomba akirudi atakusaidia.
Toka lini umeniambia kwamba tunamsubiria mjomba? Ni muda mrefu sasa unaniambia mjomba wako ndo atanisaidia. Mimi nishakuahidi. Kama ni zawadi mimi nitakupatia, naomba unisaidie kuhusu hili. Kwa nini unashindwa kunisaidia na hali yako ulishasema kwamba unaweza kunisaidia?
Kwa sasa hatuna njia nyingine ndugu yangu. Suluhisho la mambo yao yote ni mjomba peke yake. Basi ningekuomba utulie, tumsubiri tu mjomba.
Sawa.
Wewe, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Tunatakiwa kutoroka hapa ndani, la sivyo tukienda kukaa hapa ndani tutaliwa nyama, na mimi mwenzako kuliwa nyama haku siko tayari.
Unanielewa? Sasa naomba usipige makelele, naomba ukae kimya. Mimi naangalia mazingira jinsi ya kutoka hapa. Umenielewa?
Jei, hivi wewe una matatizo gani katika akili yako, yani katika fikra zako wewe una matatizo gani? Unajikuta shirikani eh? Mimi sina kuambia wewe eh? Hadi kubadilisha badilisha yako unachukulia yani hizi unajiona kama nani kwanza? Leo upo mami, kesho umemchukua tena. Unamwacha mwanamke mzuri sana. Tena ni mwanamke mzuri sana. Unakuwa na mwanamke amejezana jezana. Wewe unapenda suluba kwenye mapenzi eh? Unapenda kujiumiza eh? Wewe kama akikukalia inawezekana wewe ukawa unajipa matatizo katika mwili wako.
Hivi vindevu vyako hivi vinakufanya wewe kama Al-Qaeda, si ndio? Unajilipua kila maeneo. Sina kuona kombe wewe. Wewe kaa kimya, najua unanielewa. Je, chunga. Kuwa na disiplini. Haya maupu ninakupa haya uweke kwenye akili yako. Mimi niko nakufuatilia sana je. Wenzako kule wa Al-Qaeda kule wakiji wana ndevu hizi ndio wanakuja kujilipua kwenye mambo mengine, wewe unajilipua kwenye mapenzi, unapotea. Tena unapotea pakubwa. Mimi hapa kijijini hapa nilikufanya wewe ni jembe, alafu mimi nikawa najivunia ndo mpini wako, lakini sasa unataka kunipoteza. Ipo siku utakuwa unatafuta mpini wangu uko wapi? Alikuwa ananishauri wewe. Wewe je, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nipo hapa sasa hivi sinazungumza naye, mwana kulitafuta mwana kulipata. Hii vitu ninavyokuambia, utakuja kupoteza vitu msingi sana, vitu vya msingi katika maisha yako. Leo nipo, kesho sipo. Hapo utakuja kulia, utakuja kunililia kilio cha machozi. Machozi yanakutiririka, unaona kabisa napita naelekea katika mazingira, unasema alikuwa ananiambia leo sijui. Wewe chunga, je, chunga kama ni kutie mkofi, kama ni kubaluze, nitakuua mimi. Unanitia uchungu wewe, mimi nitakuua. Je, mimi nitakuua, unanitia uchungu wewe, mambo yako nitakuua mimi. Mimi naondoka. Ndio nitakuja kusema mpini huu sasa unaniacha pa kuchomeka jembe ili pa kulimia patashindikanika, mazao yako yote yatapotea. Mimi ndo mpini wako.
Haiwezekani mimi nife hali ya kuwa we mgonjwa upo. Yaani ni bora wewe ufe halafu mimi mzima nibakie.
Ataniumiza.
Karibu.
Shega. Vipi? Je, nimemkuta?
Je, hayupo. Toka alivyoenda shamba mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Unajua ujei nimekutana naye kule ujue.
Wapi?
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, kwema?
Kwema, tena nimemkuta.
Ah, Tina kaenda mjini. Kaenda kufanya biashara zake. Sijajua anaweza kurudi jioni au kesho asubuhi.
Ah, haya basi sawa.
Kuna shida yote mdogo wangu?
Hamna, mimi kuja tu kumsalimia.
Karibu.
Haya, asante dada.
Ah, hamna lolote.
Hamna shida.
Karibu sana.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Je, huyu anazurura sana ujue. Je, nimetoka kukutana naye muda si mrefu. Tumezungumza mengi. Afu kakako huyu mambo yake kiumalaya malaya, kakako malaya sana. Umwambie kakako, afu hiki kijiji kakako anakifanya kama kipo kiganjani kwake. Yaani ana uwezo anazunguka zunguka zunguka tu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Au sio? Sasa sikiliza. Mimi ngoja nimsubiri tu.
Ah, nisikilize. Kwa leo je atachelewa kurudi. Mimi ningekuomba tu uondoke.
Sasa mimi hapa kumsubiri hapo wewe kinakukera nini? Kinachokukuna kuna yani kwamba mimi nikikaa namsubiri je, wewe nini?
Sasa kwa nini
Nakaa hapa namsubiri je, wewe kinakuuma nini?
Sasa kwa nini umsubirie hapa? Kwa nini usiondoke afu baadaye ukarudi?
Huu mwili wako.
Oya, oya, oya.
Naam kaka.
Samahani bwana.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi. Samahani ndugu yangu. Nilikuwa naomba unionyeshe nyumbani kwangu.
Mimi si mwenyewe nimeamua nimsubiri hapa. Mimi nakaa hapa kama unataka kupiga story mimi tena kupiga story basi namsubiri mwanangu. Mwanangu sana. Wewe kinakukera nini?
Sasa mimi nikuombe tu kwamba uondoke.
Thubutu. Wewe mambo kombana hapa kanisani. Itaka leo. Wewe utale akili yangu wewe. Kwani wewe nani? Mimi moyo wangu ndio umetaka nimsubiri je. Eti naomba hapa kanisani. Tulia hapa hapa. Mcheki ndevu zake. Hapo hapo. Wewe je, unanigombanisha na ndugu zako mimi? Wewe unachoona mimi eti niondoke nini? Wewe si msala wangu sana. Au wewe unanichukulia mimi damu?
Unachukulia mimi nimekuja kumpa mazingira kaka yako eh? Unanitaka nini? Wewe utapiga maneno huyu. Mimi sijaje na mambo hayo, unaelewa? Sijakuja na shida hizo. Mimi kwanza sijakufotokoza mimi wewe sikutambue. Mimi nalenga, mimi na maisha yangu. Hujawahi kuniona pombe na siku moja. Ushutu, tena ushutu. Koma.
Yani nimepotea, ni nyumbani kwangu nimepasahau. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa unanifahamu unisaidie kunionyesha nyumbani kwangu.
Ndugu yangu, kwani una matatizo gani?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe sijui mimi nina matatizo gani. Lakini kama nyumbani kwangu unapafahamu, naomba nisaidie tu kunionyesha nyumbani kwangu ndugu yangu.
Shida ni kukuonyesha tu nyumbani kwako, si ndio?
Mimi mwenyeji kijiji hichi. Yaani kama wewe ni mwenyeji basi utakuwa unanijua. Mimi ni mzaliwa wa kijiji hichi hichi.
Basi twende.
Unapajua?
Napafahamu nyumbani kwako.
Wewe, wewe, wewe.
Amka, ni muda wetu wa kuondoka sasa.
Pombe. Mimi si mwenyewe fighter, nafanya shughuli zangu, nikipata hela na boost pale, mambo yanakaa sawa. Lakini mtu anakukomandi eti wewe tu sijui namna gani, kuna mtu anitolea mimi kwanza katika maisha ya mtu, mimi usipende maisha ya mtu akubustabu, anakutawala mpaka anataka akae katika moyo wako. Kila mtu na moyo wake, sio eti mtu haya anang'ang'ania kabisa ni sio mimi.
Sasa bwana, sikiliza. Kutokea hapa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kwako.
Ah, hii kweli.
Umeelewa?
Hapa sasa ndo napata kumbukumbu bwana. Mimi nyumbani kwangu si nikipita tu uchochoro huu hapa au nimefika.
Hapo tu sio mbali, ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kwako.
Da, bwana mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, asante.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Mungu akuweke sana bwana.
Asante.
Ah, shukrani sana.
Poa.
Wewe kwenu ni wapi? Ina maana hata kwenu upafahamu, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Utaenda kuishi na mimi nyumbani kwetu, sawa? Kwa hiyo naomba utulie hapa hapa. Naenda kutafuta usafiri. Umenielewa?
Kwangu wengine tukutaka ule makao tu, kuna umefika pale, chukua hichi.
Kipala, sikia nikwambie rafiki yangu. Kipala, mimi leo nina hamu na kunywa mnazi.
Wewe tukalina kunywa pombe.
Leo, yani leo nimejisikia tu kunywa mnazi, kunywa mnazi. Akili yangu haikai. Yaani inawazia mnazi mnazi.
Wewe wewe bwana, wewe unanitania.
Sio utani. Kudhihirisha hii hapa. Ngoja nikupe pesa.
Wewe kweli?
Sasa wewe utoka lini tukawa na utani na wewe? Kweli?
Kwa hapo mwenyewe nataka kuenjoy.
Kabisa nataka kuenjoy na familia yangu yani.
Kwa hapo mimi nikaenda kuchukua hapa leo party.
Sasa ukishaleta hiyo pombe, tunakunywa na familia yangu hapa, inakuwa kama party.
Unajua yaani kuna kafuraha fulani kananiingia mwilini mpaka naona kama kajasho kananitoka, yaani kama unanitania wewe.
Ah, wewe naishika bana hela hii hapa. Sikiliza sasa. Nimekupa hiyo pesa ukanunue pombe, mnazi kwa bibi Akila kule. Sawa? Sasa ole wako uende huko afu tokomee.
Unajua ningekuwa kama kipindi kile watoto wadogo ningekufanya
Acha mambo yako.
Ndio. Yaani hapa wanangu hapa nilipo kuna kakivaibu.
Umeanza. Wewe unakuwa na maneno mengi. Sasa sikiliza. Ole wako uende huko afu uchelewe.
Wewe nakuja na hapo.
Haya sawa.
Hapa sasa hivi.
Nenda.
Tak tak ile. Wewe sio naondoka hapa nakuja yeye afu unamwambia ondoke.
Ah, Siwezi kumwambia aondoke. Anakusubiria mpaka utakaporudi, sawa?
Hapo sawa.
Haya, sawa. Hivi sasa.
Nakutegemea. Tutagombana. Lemba. Bonge la lemba. Hapa inabidi kwanza nayo. Bibokela! Yeah, I'm going to post. Wewe Bibokela! Itafuntana kuka. Oh, kanichukulia pombe. Mimi ananichukulia za mwamu huyu. Hata mimi nitaka kule hata nikaja nichukua pombe nimpelekee yeye. Afu yeye akatulia kwa kilabuni hapajui. Yaani leo hapo kuenjoy. Alafu mimi hapa leo nanchukua. Hii hela inanitosha. Hii hela inanitosha kabisa hata ya kumbeba. Bibokila! Huyu mama nichukulie mimi nani? Mtu alafu akawa amekuja hapa unabidi kuheshimiana heshimiana. Wewe unajua mimi leo nimeamkaje? Mpaka wewe unashindwa mimi kuja kunisikiliza hapa. Nipige ngapo nini nataka? Nitaibutua hii, yaani nataka niibutua hii. Nilewe nilewe, ikiwezekana nikirudi nyumbani nikivuka mbele pale kichakani, kichwa kinaingia kwenye kichaka. Kalio lipo huku kwenye barabara, tena akaamua kupita akipita na mimi. Yaani leo na vibe na furaha. Bibwakila!
Abe. Karibu. Umekuja muda mwingi. Nilienda kwa jirani kule.
Tunadharauliana.
Hapana, kudharau mimi na kudharau mteja wangu.
Unanidharau eh?
Hapana bwana, nikudharau kwa nini? Lete mpya. Kuna habari gani?
Unajua siku nyingine mtu akija hapo unamwacha.
Nilitoka nilikuwa kwa jirani mara moja.
Mtu akija nitakupiga naye.
Basi basi mteja wangu.
Oh, usishike bwana.
Haya, tuweke ngapi? Maana naona umekuja leo. Tuweke ngapi?
Una joto wewe.
Eh? Tuweke ngapi sasa?
Una joto.
Haya, tuweke ngapi?
Lakini shega.
Nakuuliza tuweke ngapi?
Shega.
Kwanza tunywe afu ndo tuongee. Tuweke ngapi? Yaani ukioga na hela unakuwa mbishi wewe.
Sio kuaga siku moja moja. Mimi hela kila siku every gwa.
Kwa hiyo leo mtamu.
Wewe hapo tunywe. Wewe sogeza chukua kwanza niwekee.
Au nionje na mimi kidogo.
Weka hiyo kinywa.
Awe pombe za kizungu na mimi nionje.
We pingu hiyo, we pingu unataka wewe una suruali.
Haya.
Una suruali wewe?
Haya, sema. Tuweke ngapi?
Unajua pingu wewe. Taka kujaza nje hapa, taka kujaza nje.
Tuweke ngapi leo bosi? Tuweke ngapi? Maana maneno mengi.
Nishushe kwanza moja hapa. Afu kachukua glass.
Moja. Leo. Naona leo mambo yatakuwa sawa.
Yaani huyo mama huyo mimi naondoka naye leo. Hii inanitosha kabisa. Hapa nikitoa pap.
Leo tunafaidi yani mambo yatakuwa shwari.
Mimi na
Leo bosi wangu mimi.
unamwaga.
Sasa si nilikuwa natoa nzi.
Hakuna cha nje hapa, mimi na mambo ya nje ya nini wewe?
Yaani wewe ukiwaga na hela unasumbua wewe.
Mimi sipendi pombe zangu mimi nikaweka, sitaki kunimwagia mwagia bwana.
Haya, karibu, karibu. Haya, leo nimekubali mimi. Maana leo si umeziokota wapi?
Hapa hakuna povu nzi sijui na nini, nzi sikafuata utamu humo. Unajua hapa duniani hapa watu tumeletwa kwa ajili ya kuenjoy. Sijui umeelewa? Na kila mtu anakula kila kitu anachokitaka yeye.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Leo wewe.
Mimi
Leo wewe.
leo mimi kesho mwingine. Mungu kila kitu anampangia jambo lake. Analotaka mwenyewe. Leo kanipangia mimi leo midusko wa madua dusko, yani sio kunywa. Kunywa mimi kazibue mitaro.
Ndio muda huu wa kuenjoy. Tena leo uzuri watoto wote hawapo.
Kunywa.
Tuenjoy tu.
Kunywa.
Acha!
Chacha, chika.
Mganga.
Ukifika pale kunywa hiyo dawa kidogo, uchimeje chawa, unampulizia kaka mtu mara iji mara chachu.
Sawa. Mara tatu.
Chacha, ukicha mpulizia mara chachu kaka mtu chawa, alafu kitu chingine unampa anakunywa, akicha kunywa chu chawa, na mdogo mtu naye unamfanyia hivyo hivyo chawa, umeelewa?
Sawa mganga. Nashukuru mganga.
Chawa.
Na hiyo.
Punguza chobo ichio yako.
Nashukuru mganga.
Punguza chobo. Chao.
Odi. Odi. Karibu. Ehe, bora nilivyokukuta. Dada usiokuwa na haya, kaza kutembea na wanaume za watu. Kotina yeye kafanya kosa kukuambia kwamba ukamuunganishie kwa Jay. Ukamua mzunguke dada, Jay awe wako, si ndio? Dada unajikuta nani? Wajikuta mzuri? We keki, si ndio? Eh?
Labda nikwambie kitu kimoja tu mdogo wangu. Kwa kweli ni mdogo kwangu. Sawa? Hicho kitu ambacho unachokifuatilia wewe hakikuhusu. Sawa? Na unafuatilia maisha yangu wewe kama nani? Alafu wewe mbona ni mdada mzuri sana na mdogo? Eh?
Unafuatilia vitu ambavyo vimekuzidi umri. Eti Jay. Kwani hivyo vitu ambavyo unavifuatilia wewe vinakulisha? Vinakuvisha? Ha? Vinakusaidia nini wewe katika mwili wako labda? Kingine nikwambie kitu. Nenda kamfate huyo Tina ukamwambie kuwa Jay kashakuwa wangu. Sawa? Kivyo vyote vile hawezi kumpata. Na wewe ukome kufuatilia maisha yangu.
Vipi tena ndugu yangu? Mbona hivi? Kuna nini?
Mu, nimeshindwa tena kumuoa Yaredi.
Umeshindwa tena? Tanasi, mimi naona mambo ya kuwaua sasa hivi yashatushinda. Wewe unaonaje tukaachana nao ukamrudia tu ng'ombe?
Mu, unamaanisha nini? Mimi nishaahidi kabisa nataka nipambane nipate mali. Sasa iweje unifelishe katika ile swala? Siwezi.
Sio kama nakufelisha ndugu yangu. Haya mambo ya kuwaua naona kabisa yanatushinda. Na tusipokuwa makini tutakufa sisi. Unaelewa ndugu yangu? Kwa sasa hivi tumrudie Mungu tu. Hakuna kingine. Na mimi sipo tayari kukusaidia kwa sasa hivi ndugu yangu. Kama mambo yenyewe ndo haya. Rafiki yangu, naomba hata urafiki wenyewe uishi, maana sitoweza.
Mu, ina maana kwamba na wewe unanisaliti? Sikutegemea kabisa kusikia maneno kama hayo kuniambia wewe.
Kwa sasa unaweza kusema hayo kwamba nakusaliti, ila mimi msaada wangu kwa sasa umefika mwisho. Siwezi tena kukusaidia.
Basi sawa, nitajua cha kufanya.
Huku mama, niko huku. Ah, nimejiweka hapa na ndugu yangu hapa. Karibu.
Yaani kwa anapiga kelele kule, kumbe mwanangu uko huko.
Eh, niko hapa mama, karibu.
Ah, asante mwanangu. Ah, za hapa.
Salama, shikamoo.
Marahaba, yeye mgonjwa anaendelea.
Ah, mama yangu kama unavyomuona ise. Ni vile vile tu. Ya namna kilichobadilika.
Kweli hii ngoma ngumu. Ila nilikwambia nitarudi. Ndio nimerudi mwanangu. Una kikombe?
Eh, kina maji kikombe hichi hapa.
Naomba hicho kikombe. Mwaga hayo maji. Je.
Hmm?
Je.
Hmm?
Unanikumbuka?
Mimi nakukumbuka mama Bibi Bwakila.
Fahamu zako zimerudi.
Mama. Kwani kitu gani kimenitokea mimi?
Ulipoteza kumbukumbu. Na chanzo chote matatizo ya mdogo wako. Kwa hiyo wote umepoteza kumbukumbu. Ila kwa sasa hivi fahamu zako zimerudi. Na ndio maana nilikwambia naenda nitarudi. Nimerudi. Mpe mgonjwa. Mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue. Mpe. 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 Usiwe na wasiwasi. Yaani kama ni sumu hapo ndio inatoka.
Ameamka mama.
Eh.
Yeledi, Yeledi, unanijua?
Naam. Naam. Ndiyo bibi Bwakila.
Unanikumbuka?
Ndiyo.
Tatizo limeisha,
Hi. Mama ameamka ujue.
kazi imekwisha,
La, mama yangu nakushukuru sana mama.
ila aliyofanya matatizo hayo ndo atamrudia mwenyewe.
Una maana gani kusema uchoto utarudi kwa mwenyewe? Kwani mama mwenyewe ni nani?
Nitarudi, ila hii dawa utampa kwa siku 7. Tarudi baba.
Asante sana mama.
Yeledi, tarudi siku nyingine.
Sawa mama.
Tunda langu lamegwa hadharani, na kama upendo nimejaliwa, mzigo wa kuni unanielemea, nafuta jasho meletembea, na iko siku atanilipia. Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Ah, asa kwa nini wewe? Ah, asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Mdogo wangu.
Naam kaka.
Yaani kiukweli
Kusema kweli ninashindwa maji.
hata sijui nisemeje. Yaani nina furaha ambayo siwezi kukaa hapa nikakuhadisia ni kwa nini nina furaha. Kikubwa mdogo wangu, mimi nikupe pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Kingine niseme kwamba nafurahi kuona mimi na mdogo wangu tuko hapa tulipo sasa hivi, kwa sababu ulikuwa katika wakati mgumu sana mdogo wangu. Yaani wewe ulikuwa sio wa kuweza kula wala kuweza kufanya chochote kile. Yaani nisamee mimi kaka yako kwa sababu nilichelewa kugundua. Na sio kwamba nimechelewa kugundua. Kila kitu ambacho kinatokea katika maisha ya binadamu basi kwa Mungu kina makusudio yake. Lakini mimi naamini kila kitu ambacho kinatokea kinatokea kwa makusudi. Yaani Mungu ameamua kupitisha hili jaribio kwangu au kwetu ili tujifunze kitu. Na hata wewe utakavyokuwa mdogo wangu, usije ukawa na tamaa za kupata pesa kiuharaka kama kaka yako. Kwa sababu unapokuwa na tamaa ya kupata mali kwa uharaka zaidi, basi kumbuka kuna watu utawaumiza kupitia kile ambacho wewe unakitafuta. Kwa hata ile ambalo limetokea hapa, naweza nikasema lina makusudio yake, na Mungu mpaka kulifanya litokee ni kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anahitaji tufahamu kupitia hili. Kwa hiyo nikupe pole sana pia Nikupongeze tena. Hatimaye leo mdogo wangu naongea na wewe hapa. Takriban mwezi mmoja ulikuwa huongei. Yaani ulikuwa hufanyi chochote. Yaani mpaka kupii nilikuwa nakupeleka mimi. Lakini sasa hivi mdogo wangu tunacheka, tunaenjoy.
Hata ningekufa mimi.
Ah, ningepata shida mdogo wangu.
Mimi nilikwambia Tanasi sio ndugu yetu.
Sawa, tuache hayo. Mimi naomba tuingie ndani angalau sasa nikakutengenezea hata chakula ni leo ule ushibe. Hilo nataka leo ule mpaka uvimbilwe.
Wali nyama.
Wataka wali nyama?
Kandake.
Sawa. Ila pole sana mdogo wangu.
Asante kaka, mimi nimepona, najisikia sasa hivi vizuri. Naweza hadi kutembea. Hapa shamba tutakuwa tunaenda wote.
Ah, inabidi kwanza tulie tulie kwanza hata mwezi mmoja afu tutakuwa tunaenda wote.
Twende kwenye wali nyama.
Nilikonda kaka yako, nilibaki mifupa.
Nakuona jinsi ulivyo hata wewe.